Kuna video ambayo imekuwa ina trend kwa social media, video ambayo inamuonesha Erick Omondi akiwa amelala alafu kitandani yuko na mdada mmoja ambaye anafanana na Hamisa Mobetto. Sasa watu wengi walifikiria huyu mdada pengine ndio Hamisa Mobetto kweli, kwa sababu ukiangalia video ya kwanza ambayo ilianza kusambaa mapema, yule dada alivyokuwa anajirekodi ile video, engo ambayo alikuwa amekaa, alirekodi video na ukiangalia unaona kabisa huyu ni Hamisa Mobetto.
Mzee umefanana sana.
Tofauti tu labda ni hairstyle.
Fanana sana. Mimi nikasema pengine labda mzee Mobetto ameacha hivi mbegu mbegu somewhere yani.
Alipita sehemu nyingine sio?
I see, noma sana.
Sasa kama unajua hata dada alivyokuwa amekaa yule, ukiangalia ile engo ambayo alikuwa anarekodi video, kwa sababu inamuonyesha hii moja inaonyesha Erick Omondi amelala kitandani, alafu huyu dada ana record video.
Yeah.
Sasa ukiangalia tofauti labda ni nywele tu, ile mtindo wa nywele za Hamisa na za kwake ni tofauti, ila ukiangalia sura, kila kitu, hadi smile la Hamisa Mobetto, unajua zile.
Nywele lakini I say. Sura yani kwenye mashavu hivi, mashavu ukiangalia mdomo, rangi, umeona tukasema vipi tena Mobetto?
Yeah. Yeah. Mobetto.
Meneja hapa sijui.
Meneja hujui.
Wewe umeenda Kenya kwa bwana Omondi, msumbufu.
Sawa, sasa watu wakaanza kuzusha pengine Hamisa ameingia kwenye mahusiano na Erick Omondi, na ikawa ni story kubwa sana by the way. Kama ukupita ama ukukutana nayo, basi naomba tukufahamisha hapa SNS kwamba hii ni story ambayo imekuwa ina trend siku za hivi karibuni. Sisi wenyewe hatukutaka kuizungumza kwa sababu waga tuzungumze vitu ambavyo hatuna uhakika navyo, unaelewa? Ni video ambayo ilikuwa na hang hang, haina ushahidi wowote kwamba huyu ni Hamisa kweli, kwa sababu tulikuwa tuna mashaka mashaka.
Yes.
Ukiangalia unamwona kama ni Hamisa, lakini ukiangalia kwa mara nyingine unaona kama si Hamisa.
Yeah. Mbona kama si
Sasa Erick Omondi ameweza kupost video hii kwenye mtandao wake, I mean kwenye account yake ya Instagram, na kuweka clear kile ambacho wengi walikuwa wana kishuku ama wanakifikiria, na kwamba yule sio Hamisa Mobetto ila tu ni dada ambaye anafanana na Hamisa Mobetto.
Anafanana. If ingekuwa ni Hamisa, da si ingekuwaje?
Ingekuwa kubwa kuliko
Ingekuwa story kubwa sana yani sana. Ila unasema duniani wawili wawili yani. Alafu watu wanafanana ndugu yangu. Umeona?
kabisa kabisa.
Unaweza kumwona mtu yani ukasema ni mtu fulani kumbe sie, ni mfanano tu, au pengine kuna undugu japokuwa watu hatujuani, maana unajua wazee wetu hawa wawili wawili ya kweli.
Yeah. Wanasema duniani wawili wawili ama watatu watatu. Yaani wewe lazima kuna mtu ambaye unafanana naye. Vivyo hivyo hata mimi kuna mtu inawezekana sio Tanzania, labda ni nchi nyingine, whether Malawi au Sudani huko au Saudi Arabia, sijui wapi ambako pengine kuna watu weusi kama sisi, yupo atakuwa anafanana na mimi tu.
Ya kabisa yani. Nchi nyingine ya hivyo. Yeah.
So duniani wawili wawili.
Ila ile picha mzee juzi da. Watu walikuwa na maswali mengi sana, vipi? Umeona inakuwaje?
Yeah.
Lakini tunashukuru sasa hivi tumeelewa kwamba si yeye. Ni mwanamke ambaye kafanana na Mobetto.
Na nilitegemea pengine Hamisa angeweza kupanic mapema, unajua zile na kuanza kuongea pengine ama kuweka wazi, jamani sio mimi na nini, lakini Hamisa alipiga kimya, hakuweza kusema jambo lolote lile mpaka Erick Omondi mwenyewe alivyokuja kuclear na kuweka sawa swala hili.
Vipi?
Sasa nataka uitazame hiyo video by the way, Erick Omondi akiwa anazungumza na huyo mrembo amesimama hapo, alafu tutarudi kwa story more, au sio?
Yep.
Tanzania nikipiga wanapiga. Nikipiga Kenya inapiga Egypt. Nikipiga hapa Nairobi, Harambee inapiga Egypt. Ai, umetuzoea sana. Ai, man. Diamond anakuja hapa anachukua msichana wetu. Ah, naenda huku. Mimi pia nimekuja Tanzania, kuna Diamond, kuna Omondi sasa. Sasa nikipiga Harambee Stars wanapiga. Nikipiga Harambee Stars wanapiga. Mimi nataka kupiga hapa bao ka 5. Harambee Stars wachape 5.
Sasa Erick Omondi aliweka hiyo video kama ulivyoitazama hapo, akiwa anapiga story na huyo mdada. Huyo dada akavalia jezi za Tanzania, amevaa bukta ya Tanzania pamoja na t-shirt ya juu ambayo imeandikwa Tanzania, kwa maana ya jezi za Taifa Stars. Lakini Kenya hapo Erick Omondi amevaa jezi ya Kenya. Sasa kwenye caption akaandika kwamba Wakenya niko na huyu kwa nyumba, nauliza nipige, nitwange, nikule, nitetemeshe ama nikanyage Hamisa Mobetto.
Napiga nini?
Hashtag kanyaga, hashtag nikipiga Harambee inapiga Idris Sultani. Unaelewa eh? Sasa aliweka hii, ilikuwa ni miongoni mwa silaha zake za maangamizi kwa ajili ya kumtania Idris pamoja na Diamond Platnumz. So unaelewa tena utani wake ulikuwa ni mkubwa sana by the way.
Anauliza apige,
Yeah, anauliza apige huyu Hamisa, unajua zile.
akanyage, twange.
Sasa mwangalie udada kwanza anavyocheka maskini. Yani kama Hamisa Mobetto.
Kwani huyo mrembo ni Mkenya Mtanzania huyo?
Mkenya sio Mtanzania huyo.
Ah, kisu.
Kenya mzuri, mzuri.
Uko Vizuri.
Anyways, nadhani umeziona hizo video. Pengine una mtazamo gani kuhusiana na hili? Wewe kama uliiona, uliipokeaje kwa mara ya kwanza? Uliamini ama ulisadiki kuwa ni Hamisa Mobetto? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yes.
Yeah.